Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka TFF. Hii ni mara baada ya afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutoka katika viwanja vya Zakhem vilivyopo Mbagala jijini Dar es Salaam, wakati akizungumza na wanachama wa klabu ya soka na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, aliweza kutoa maneno ambayo si maneno mazuri kwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Juma Mgunda, ambapo kwa upande mwingine Ali Kamwe aliweza kuwauliza mashabiki ambao waliweza kujitokeza katika viwanja vya pale Zakhem na kuwauliza kati ya Andazi na Juma Mgunda unamchagua nani? Na watu wengi wakaweza kujibu bora Andazi kuliko kocha Juma Mgunda. Kwa upande mwingine, kauli hii si kauli nzuri kwa sababu ni kauli ambayo inamshusha mtu hadhi, na ukiangalia Juma Mgunda ni kocha ambaye kwa upande mwingine amefanya mambo makubwa kunako soka la nchini Tanzania na amecheza mpira na kuifanyia mambo mengi nchi ya Tanzania. Sasa kauli kama hii ambayo ameweza kuitoa Ali Kamwe, watu wengi waliweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba meneja huyu wa habari wa kitengo cha Yanga Sports Club basi kwa upande mwingine aliweza kutoa kauli ambayo si kauli ya kiungwana, lakini kupitia Ali Kamwe mwenyewe aliweza kuomba msamaha kupitia mitandao yake ya kijamii na aliweza kukaa na kujirudia kile ambacho aliweza kukisema na kuweza kumwomba msamaha Juma Mgunda pamoja na wanafamilia wote ambao aliweza kuwakwaza kwa kauli ambayo aliweza kuitoa pale Mbagala Zakhem. Lakini kwa upande mwingine kupitia kocha Juma Mgunda aliweza kutoa maneno na kusema kwamba amemsamehe Ali Kamwe kwa sababu hajui akiongeacho, lakini kwa upande mwingine anamwachia Mwenyezi Mungu. Kama kampeni ile ilikuwa ni kwa sababu ya kumchafua yeye kuelekea katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger, basi kwa upande mwingine kama ilikuwa imetumika mbinu ya yeye kuchafuliwa ili Yanga iweze kupata ubingwa, basi waliweza kukubali na kupokea kwa moyo wote. Sasa ifahamike kupitia kanuni zinazosimamia mpira wa miguu huenda zikamfungia Ali Kamwe kutokana na kauli ambayo ameweza kuitoa, ambapo kupitia sheria na kanuni zilizowekwa za bodi ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa viongozi, huenda afisa habari wa Yanga Ali Kamwe akafungiwa miezi mitatu kujihusisha na soka endapo sheria zitafuata, baada ya kumfananisha kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda na Andazi mbele ya mashabiki wa Young Africa. Kwa mujibu wa kanuni namba 46 udhibiti wa viongozi kifungu nambari 8 kinamfunga Ali Kamwe kwa maneno ya kashfa na dhiaka kwa Juma Mgunda, na mbaya zaidi aliyatoa hadharani na kunukuliwa na vyombo vya habari. Kanuni hiyo inasema hivi: kiongozi akitoa matamshi au ishara ya matusi dhidi ya mashabiki, akitoa matamshi ishara za matusi yenye nia ya kumdhalilisha kiongozi mbele ya jamii, awe wa TFF, klabu au taifa, atatozwa faini ya shilingi milioni 1 na kufungiwa kwa kipindi kisichopungua miezi mitatu. Kanuni namba 47 udhibiti wa klabu nayo inambana Ali Kamwe kwa kauli aliyoitoa Ijumaa Mei 26 inayosema hivi: klabu ina wajibu na jukumu la kuhakikisha kuwa wachezaji, viongozi na wanachama na wapenzi wake wanajiheshimu na hawajihusishi na vitendo vyovyote vya utovu wa nidhamu kama vile matusi, vitisho, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina na vitendo vyovyote vingine visivyokuwa vya kimichezo kwenye viwanja vya michezo. Klabu ambayo mashabiki, wachezaji, viongozi wake watafanya vitendo hivyo itatozwa faini ya shilingi milioni 1. Hata hivyo, pamoja na kanuni hizi kueleza namna ambavyo kiongozi ambaye ni mwanafamilia wa soka nchini Tanzania anavyotakiwa kuadhibiwa akikutwa na hatia, bado mamlaka za soka zitapaswa kutoa maamuzi kama itaonekana inafaa dhidi ya Ali Kamwe kwa kitendo cha kumchafua ama kumwita kocha Juma Mgunda, yani ni bora Andazi kuliko Juma Mgunda. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kutokana na kitendo ambacho amekifanya Ali Kamwe. Je, TFF wamfungie miezi mitatu ama wapunguze adhabu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.